Naam, kama hautaki maisha yako yawe historia kwa watu wengine, ni bora usifanye kitu ambacho RK anakifanya. Yaani kiufupi ni kwamba RK kosa analolifanya ni kumfuga simba nyumbani kwake bila ya kujua kwamba siku akikosa nyama atamla yeye. Sasa dada yake bwana, hatua aliyofikia ni hatua mbaya sana, na RK asipokuwa makini moja kwa moja atakwenda kuvunja masharti ama mipaka ambayo Mungu aliweza kuwawekea ndugu. Sasa ninaomba niwaulize swali ndugu wapenzi watazamaji ambao mnaifuatilia tamthilia hii hapa ya Siri ya Huba. Hivi unafikiri Nice atashindwa kumwekea kitu chochote kaka yake kwenye kinywaji au chakula ili aweze kupata usingizi na alale naye? Sidhani kama atashindwa kufanya hivyo. Au mnasemaje? Hebu tukutane kwenye comment section huko tuone maoni yenu yakoje. Kwa jinsi ambavyo ninakiona hiki kitu bwana, muda si mrefu RK atakwenda kuingia kwenye mtego wa huyu binti, kwa sababu hali ya binti kwa sasa kama tunavyoiona ni kwamba ameshindwa kujizuia kabisa. Hii inatokana na nini? Ni kwa sababu binti Nice tunafahamu kwamba kwenye episode hii kama ulitazama vizuri, aliweza kupewa zawadi na yule binti ambaye hatumfahamu kwa sasa, lakini tutamfahamu baadaye. Alimpatia hizo nini wanaziita perfume, moja yake, nyingine ampatia RK. Lakini angalia mchezo ambao anaufanya Nice. Yani kiufupi ni kwamba Nice anaamua kuchukua credit ambazo angetakiwa kupewa yule binti. Yani kiufupi anatumia zawadi hii kumdanganyia kaka yake RK ya kwamba yeye ndo ameweza kuinunua. Sasa tutazame kitu ambacho kinakwenda kutokea, na ni vitu ambavyo wametuficha sana kwenye tamthilia hii hapa, hawajapata kutujuza, lakini sasa mimi nitakujuza hizo siri ambazo wamezificha na zinakutaka uweze kutumia akili kubwa sana ili uweze kuelewa. Ni kwamba huyu binti kwa sasa hatujamfahamu jina, lakini tutamfahamu muda si mrefu. Huyu binti kutokana na kwamba ametokea kumpenda RK, sasa ameanza kutoa huduma moja moja kwa RK bila ya RK kuweza kufahamu, lakini hafahamu kwamba Nice ambaye ni rafiki yake anamwamini sana hafikishi hizi taarifa wala vitu ambavyo anavitoa kwa RK. Sasa hiki ni kitu ambacho pia ndugu wapenzi watazamaji tunatakiwa tukifahamu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Nice moja kwa moja ameshaanza kugundua kwamba huyu rafiki yake anamtaka kaka yake RK. Sasa kikubwa ni kwamba ili bibie huyu hapa amfikie RK ama aweze kuwasilisha kile kitu ambacho kiko kwenye moyo wake kumhusu RK, hatakiwi kumtumia Nice. Sasa kitendo anachokifanya kumtumia Nice kuweza kufikisha ujumbe kwa RK ni makosa makubwa sana, kwa sababu Nice hapo alipo ni kwamba anampenda kaka yake RK. Sasa hii itakuwaje? Ni kwamba episode hii hapa bwana imetujuza mambo mengi sana, lakini nikwambie tu kitu ambacho kinakwenda kutokea katika episode inayofuata kitakuwa ni hatari zaidi, na ninaamini kitakuacha mdomo wazi. Sasa hutakiwi kukikosa kabisa, na hii hapa ni Amaa Films, hebu subscribe sasa. Kitu kingine ndugu wapenzi watazamaji, kama mmeitazama vizuri episode hii hapa, hususan sehemu hii hapa, Nice pamoja na kwamba ni mjanja, ni clever, hapa ameshindwa kugundua kabisa kwamba huyu binti ana shida na kaka yake, yani kiufupi anampenda kaka yake, japokuwa anataka kuelewa, lakini mambo hayaingii kichwani kabisa, yani hakuna kitu anachoelewa. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, hivi unafikiri huyu binti ambaye hatujamfahamu jina kwa sasa na urembo wake akiamua kumapproach RK, RK atachomoa? Kwa sababu tunafahamu kwamba RK moja kwa moja ameamua kujitoa kabisa na vitu ambavyo vinaitwa mahusiano na ameamua kumtafuta Mungu. Sasa tuachane na huko, tuje huku kwa Mo. Huyu Mo Fire bwana tunafahamu ni ndugu yake na Mr. Duma. Sasa plani iliyoko kwa sasa ni kumtafuta nani? Ni kumtafuta Aisha. Yuko wapi Duma? Sasa kwa sasa hatumpati, lakini tutamuona muda si mrefu, kwa sababu mambo yanakoelekea na kwenda kuwa mabaya zaidi, kwa sababu mke wake Salima hapo anataka kuondoka. Sasa kwa mazungumzo haya yameweza kusababisha Salma kusikia kila kitu kinachomhusu Duma pamoja na ndugu yake Mo. Sasa hili ni kosa ambalo Mo amelifanya, yani kiufupi ni kwamba hakutakiwa kuongelea na simu hapo hivi, yani hakutakiwa kuongea na simu ndani hapo, kwa sababu alichosahau ni kwamba meji yake alikuwa somewhere around. Sasa hili ni kosa ambalo amelifanya. Sasa unafikiri mwenye makosa ni nani hapo kati ya Mo ama Duma? Yani kitu ambacho kimesababisha mke wake na Duma akasirike ni nani? Mimi ninafikiri kwamba mwenye makosa ni Mo, kwa sababu kwenye mazungumzo yake Duma alimwambia kwamba mwache aondoke kwa sababu anafahamu atarudi tu muda wowote Salma, lakini sasa hakujua kwamba mwanamke yoyote yule kuna kitu kimoja ambacho kitaalam tunakiita mkasiriko wa tabia. Yani akikasirika mwanamke tu akiamua lake hata hawezi kurudi nyuma. Yani hili ni kosa ambalo Mo pamoja na Duma wameweza kulifanya kwa huyu mwanamke. Waliamini kwamba huyu mwanamke hawezi kuchomoka kwenye maisha yao bila ya kujua kwamba huyu pia ni ana moyo. Yani kiufupi ni kwamba uvumilivu kuna muda utamshinda. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, ni nani ambaye alifahamu kwamba Salma ana undugu na huyu binti ambaye hatujamfahamu kwa sasa? Lakini kwenye mazungumzo yao hapa sehemu hii inaonyesha kabisa huyu binti anataka RK aweze kuja kufanya kazi sehemu hii. Sasa RK ataweza kufanya kazi kwenye sehemu hii, na inaonyesha kabisa hili ni duka la vipodozi. Sasa RK sidhani kama atafanya, lakini kwa sasa RK hawezi kuchagua kazi yoyote. Lakini pia kitu ambacho kimeweza kuumiza sana na kimewaumiza wengi ni kutokana na kwamba Salma amekataa kabisa kumruhusu dada yake kuweza kumleta mfanyakazi humu ndani. Kwa hiyo nafasi ya kazi kutoka kwa RK itakuwa ni ngumu. Yani kiufupi ni kwamba RK kupata kazi kwa sasa itakuwa ni ngumu zaidi. Sasa ni kitu gani ambacho huyu binti atakifanya? Kwa sababu anachotaka ni ukaribu wake tu pamoja na RK. Yani kiufupi ni kwamba anataka kuwa karibu na RK, na ndio maana anataka kumvuta karibu na duka lake ili waweze kuwa karibu zaidi. Sasa kitu ambacho pia kimeweza kutokea kwenye episode hii na ni kitu ambacho kimeamsha ari nyingi kwa watu, yani kimeamsha hisia kwa watu ambao wanaifuatilia tamthilia hii hapa. Hivi ndugu wapenzi watazamaji, unafikiri huyu bwana Mr. Benson atakubaliana na matakwa ya mjomba wake kwamba amwache bibi Aisha? Na tunafahamu Aisha na huyu mwamba wametoka mbali sana. Sasa kitu ambacho kimekosewa sana humu ni kwamba tayari mwamba bwana Benson ameshatembea na Aisha, yani kiufupi hakuna kitu asichokijua kwenye mwili wa Aisha. Yani kiufupi undugu ulivunjika pindi tu mwamba alipolala na Aisha, na kibaya zaidi alimpatia mimba. Sasa mjomba hapa anajichanganya. Kitu ambacho hakijui ni kwamba huyu mwamba tayari alishamwachia alama Aisha huko nyuma. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kusahau yale yaliyoweza kupita. Lakini hebu ngoja tuangalie, maybe mwamba atakuwa na maamuzi ya kikubwa. Lakini kosa ambalo Mr. Benson amelifanya ni kosa la kuweza kuongea na Veso. Sasa Veso tunafahamu ni dogo ambaye kidogo hana ushauri mzuri sana. Sasa hili ni kosa ambalo Mr. Benson alikuwa amelifanya kwa sababu kama tulivyoweza kuangalia the way ambavyo alikuwa akireact, yani uso wake moja kwa moja ulikuwa unazungumza kabisa kwamba mwamba alijutia kitendo alichokifanya cha kutembea na Aisha ambaye ni ndugu yake. Lakini kuongea na Veso, kama tunavyofahamu Veso anaaminika sana na huyu bwana mdogo. Sasa hili ni kosa kubwa ambalo amelifanya bwana Benson. Sasa msikilize mwamba alivyomshauri, kamwambia kwamba atembee tu na Aisha kwa sababu alishafanya naye mapenzi. Yani kiufupi ni kwamba alishawahi kumpatia ujauzito huko nyuma. Sasa hili ni kosa la pili ambalo anakwenda kulifanya. Lakini pia mimi ninashukuru kwa sababu na nitafurahi kwa sababu atakapotembea na Aisha, Aisha hatapata muda tena wa kumsumbua RK kwa sababu kuna pisi imeingia tena humo ndani, na ninaamini kwamba RK anakwenda kujenga mahusiano mazuri sana na yule mwanamke ambaye ni rafiki yake na Nice ambaye ni dada yake. Sasa kitu kingine pia ambacho tunatakiwa kukijua na kukiangazia zaidi kwenye tamthilia hii hapa, na ni kitu ambacho pia kimewaumiza wengi, hasa wanawake, yani hasa mabinti ambao wako kwenye mahusiano, baada ya kumuona mwenzao Maria ameingia kwenye kitu ambacho kinaitwa kifungo cha mapenzi. Yani kiufupi ni kwamba ameingia kwenye kifungo kizito cha mwamba bwana Veso. Sasa Veso huu ni upumbavu ambao ameufanya, yani kiufupi amemrekodi mwenzake video za utupu akiwa anafanya mapenzi. Sasa anachokifanya ni kumtishia kutokana na kwamba anajua kwenye ile video yeye hakuonekana, aliyeonekana zaidi ni bibie. Sasa kupitia hii video ameamua kumwambia kwamba asitoke na mwanaume yoyote yule. Yani kiufupi ni kwamba akimtaka wakati wowote aje amtumie. Sasa unafikiri hiki ni kitu kizuri sana katika haya maisha sasa hivi? Yani ni kwamba Maria moja kwa moja hapa kosa alilolifanya ni kuweza kuachana na RK kutokana na makosa aliyoweza kumfanyia. Sasa hii ni laana ambayo inatembea kwenye mwili wake bila ya yeye kufahamu. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa inaitwa Amaa Films, na usisahau kusubscribe kabisa kwenye chaneli hii. Lakini kikubwa, ndugu wapenzi watazamaji, hizi tabia tunatakiwa tuzikemee kabisa. Sasa huko kwenye comment section ninaomba mdondoshe maoni yenu, mnafikiri hapa ni nani mwenye makosa kati ya Veso ama Maria? Kwa sababu Maria naye hakuwa mtulivu na anaamini sana katika kupenda, na ndio maana hakuweza kuwa mvumilivu na kutulia, maybe angeweza kurudiana na RK. Sasa kosa lake ni kukurupuka kurupu kwenda kwa Veso. Matokeo yake yamekuwa ni haya hapa. Mwisho wa siku amekuja kuwa mfungwa wa mapenzi, wakati mwanzoni alikuwa na uhuru wake kabisa pindi alipokuwa na RK. Sasa nikwambie tu kwamba kuna kitu kingine ambacho ninakiachia suni, kwa hiyo kaa tayari.